Yes, mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem yanazidi kujiri hapo mwingine katika siasa, uchumi, michezo, jamii na kadhalika. Tuko na Comrade Raymond John, kada wa Chama cha Mapinduzi mkoa Manyara, na tumekuwa na ziara nzuri ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Paul Makonda. Tuko na Comrade Raymond anakwenda kuzungumzia hiyo. Karibu sana Comrade.
Asante sana, asante sana ndugu mwandishi, asante sana.
Unaweza kuzungumziaje ziara ya Comrade Makonda aliyoifanya hapa mkoani na anaendelea nchi nzima?
Ziara Paul Makonda ni ziara ya kimkakati, ni ziara ya kuimarisha chama, na kama Manyara tumempokea vizuri na tumepokea vizuri sana ziara yake, tunafurahi sana.
Amekuwa ametoa matamko ya kiserikali kama mwenezi wa chama taifa, kero mbalimbali zikiwasilishwa kwake kwa wananchi wa maeneo mbalimbali anayopita. Unaweza kuzungumziaje kwa mkoa wa Manyara? Pia tumeona jana pia watu wamewasilisha kero za maji, za ardhi na kadhalika. Unaweza kuzungumziaje?
Kaka, Chama cha Mapinduzi ni viongozi wa serikali, yaani Chama cha Mapinduzi ndiyo mabosi wa serikali. Chama cha Mapinduzi ni mabosi wa viongozi wa serikali. Chama cha Mapinduzi kimeajiriwa na wananchi. Makonda anasema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama, serikali, chama, alafu wananchi, chama kipo katikati. Kwa hiyo Makonda alikuwa anasema kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya chama, anaielekeza serikali. Kwa hiyo anapochukua hatua kuielekeza serikali ni jukumu la Makonda, ni jukumu lake kama msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Kuna watu wamekuwa wakibeza kwamba sauti ya Makonda amekuwa anatumia madaraka vibaya kwa watu wengine wapinzani na nini wasiompenda. Unaweza kuzungumziaje?
Madaraka yapi anatumia vibaya? Paul Makonda ni msemaji wa chama, madaraka yapi anatumia vibaya? Kukielekeza serikali sio kutumia madaraka vibaya. Chama cha Mapinduzi ni maabara. Maabara inafanya vipimo, vipimo vinaenda serikalini, serikalini wanaenda kutoa dawa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, Makonda hatumii madaraka vibaya. Makonda anatumia majukumu yake, anafanya kazi kwa weledi. Tunajivunia sana sisi kama chama, tunajivunia sana Paul Christian Makonda, tunajivunia sana utendaji wake wa kazi.
Nini wito wako kwa wapinzani, kwa sababu tunaendea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kuendea uchaguzi mkuu sasa?
Wapinzani kwa Manyara wakatafuta kazi nyingine ya kufanya. Manyara hakuna upinzani. Jana walitangaza maandamano nchi nzima. Ulimuona mtu Manyara ameandamana? Hapana. Jana Dar es Salaam umeona idadi ya watu walioandamana. Wale sio waandamanaji. Na kumbukumbu CCM ya nyuma ingekuwa ndio hii iko leo. Wale walikuwa ni wazembe na wazururaji, wangefunguliwa kesi ya uzembe na uzururaji. Pale hakuna maandamano. Maandamano watu wanne, umewahi kuona wapi hiyo kitu? Kwa hiyo mimi nawashauri watu wa chama pinzani hao wanaojiita upinzani watafute mambo mengine ya kufanya, lakini kwenye siasa mambo yamebadilika. Nilisoma gazeti moja ambayo alitangaza kustaafu siasa 2015 iwapo CCM ingerudi madarakani. Leo tuko 24. Kwa hiyo tunaangalia tu namna ya kumshauri atafute kazi nyingine ya kufanya, lakini kwenye siasa hakuna hiyo nafasi.
Mbowe, Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, ametangaza kuendelea na maandamano kwenye mikoa mbalimbali, na umeshawaita wazururaji, unawapa ujumbe gani wao kama hao?
Watakuwa wazururaji kama Dar es Salaam pale ndio umeona idadi kubwa ile, idadi kubwa ni wale watu wanne, sio watano, sio wangapi. Lakini huku Manyara hujaona mtu. Sasa unategemea nini? Unategemea kuona Mbowe? Ulimuona kwanza Mbowe kwenye maandamano? Ulimuona aliandamana pale Hai? Hukumuona. Kwa hiyo mimi na tuwe kwenye hiyo issue ya hao jamaa wazururaji, wewe achana nao. Sitaki kuzungumzia wazururaji, wale sio waandamanaji, ni wazururaji. Nashangaa jeshi la polisi aliwakamati kama wazembe na wazururaji.
Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa muasisi sana wa demokrasia na ameruhusu siasa za vyama vingi na uhuru pia. Unaweza kumzungumziaje Comrade Raymond?
Mimi nakwambia watu wanaojiita wapinzani, mimi naita waandamanaji au wazembe na wazururaji. Wamshukuru sana Comrade Samia Suluhu Hassan. Wamshukuru sana mama yule kwa wema anaendelea kuwafanyia. Kwa sababu una kumbukumbu hapa kipindi cha nyuma nyuma, miaka hivi karibuni tu kaka, jambo kama hilo siku lilikuwa halipo. Wale wangekamatwa na kesi ya uzembe na uzururaji, kwa sababu maandamano hayawezi kuwa ya watu wanne, maandamano hayawezi kuwa watu saba. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan kaka, nataka nikuambie kitu kimoja kizuri sana. Nimekaa nikaumiza kichwa sana, nimekaa nikatafakari sana, nikagundua Dr. Samia Suluhu Hassan ana kitu Mungu ameweka ndani yake. Ni aina ya watu wachache sana wanaipatikana kwenye dunia hii tunayoishi. Watu kama Dr. Samia Suluhu Hassan hawazaliwi kila siku kaka. Watu kama wale hawapatikani kila mahali kaka, ni adimu. Kwa hiyo sisi tunapompata mtu kama yule tunajivunia sana, tunajivunia sana wema wake. Ndio maana nakuhakikishia sisi hatumuachi mama, mama tunaenda naye mpaka kieleweke.